Naam, kamera ya mwandishi bado inaangaza pande zote za dunia. Lengo lake ni kuhakikisha tu ya kwamba inakumulikia kile ambacho kinajiri kutoka pande zote za dunia. Cha muhimu ambacho unatakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe kamera ya mwandishi ili usiwe unapitwa na habari ambazo zinajiri kutoka pande zote za dunia. Na siku hii leo kamera ya mwandishi imeweza kukumulikia kuhusiana na yule mbadala wa Tuisila Kisinda. Sasa unamjua mbadala wa Tuisila Kisinda ni nani na anatoka nchi gani? Sasa habari kamili ni kwamba taarifa kutoka nchini Burkina Faso zinasema kuwa mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu Tanzania bara, yani Young African, wametua katika klabu ya Coton Sport FC Adigalo ya Cameroon kumnasa kiungo mshambuliaji wa timu hiyo ambaye ni Sibyl Arnaud Sanou ambaye ana umri wa miaka 22 kama mbadala wa Tuisila Kisinda, yani Lucien Kisinda. Sasa Sanou ambaye pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Burkina Faso amefunga mabao 3 na asisti 2 kwenye mechi 13 za kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation Cup. Lakini pia awali iliripotiwa kuwa klabu ya Yanga Sport Club wapo katika mazungumzo ya kumsajili winga wa klabu ya AS Vita ambaye ni Jesus Ducapel Moloko mwenye umri wa miaka 22 kuchukua nafasi ya Tuisila Kisinda ambaye anajiunga na klabu ya RS Berkane ya Morocco. Lakini katibu mkuu wa Yanga Haji Mfikirwa amethibitisha kuwa winga wao Tuisila Kisinda anaondoka na sasa wapo kwenye hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa mbadala wake. Bwana, hiyo ni habari kutoka pale Da Young African ambao wameweza sasa kumtafuta mbadala wa Tuisila Kisinda. Kama unavyojua bwana, sasa hivi ni kipindi cha usajili, timu nyingi zinasajili kwa ajili ya msimu mpya. Ukiangalia hata huko Uingereza pia mambo ni haya haya yanafanana na huku, kwamba ni mpango au ni hatua sasa za kuweza kujiandaa na msimu mpya wa mchezo huu wa mpira. Kama hapa Tanzania tunaweza kusema kwamba msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara. So Yanga ameweza kuona kwamba kwa sababu Tuisila Kisinda anang'oka, anaondoka zake na kwenda kuanza maisha mengine katika timu nyingine, basi wanabidi kumtafuta mbadala wake na wameweza kuweza kumpata kutoka pale nchini Burkina Faso. Na maoni gani kuhusiana huyo mchezaji ambaye anaitwa Sanou mwenye umri wa miaka 22? Je, unadhani atakuwa msaada kwa timu hiyo ya Young African? Na je, unadhani kuondoka kwa Kisinda kutaleta shida gani katika klabu hiyo? Au je, ni vizuri zaidi kuweza kuondoka kwa yeye ili nafasi ile iweze kukava na mambo mengine au maajabu zaidi waweze kufanya Young African? Hayo ni maoni ambayo sisi tunategemea kutoka kwako. Cha muhimu ni kwamba kama bado haujasubscribe fanya hivyo ili usiwe unapitwa na habari kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Nikutakie siku na wakati mwingine. Asante na kwaheri.